Enga, nimeona Magix Enga ameolewa. Mi kitu moja nataka kuambia Enga, Magix, hiyo tabia yako ya ulevi usiende nao USA. Hiyo tabia yako ya ulevi usiende nao USA, because sisi wote tunajua Magix Enga amechapa juu ya ulevi na mihadarati. Hiyo ndo kitu iliangusha career ya Magix Enga. Hakuna kitu yoyote imeangusha career ya Magix Enga, ni ulevi na starehe za dunia. So Magix Enga, usipeleke hiyo tabia yako USA. Uzuri ushaolewa sahii, hata ukifika huko USA ukuwe na kiburi haezi reverse. Unanipata? Kama ushakuwa citizen, ushakuwa citizen, because tunasikianga story huku wanaume wanachukua madem wanawapeleka USA. Dem akifika huko USA anageukia mwanaume, lakini unajua hizo story musikia na nashangaa ni mwanaume mgani ako na akili timamu atatoa dem hapa Kenya ampeleke USA. Kuzidisha zile stori zingine nasikiaga, mwanaume ametoa dem Kenya amempeleka USA, na huyo dem hata hajazalia hata mwanaume hata mtoto mmoja. Unajua saa hii kusema ukweli, ukiwa na bibi amekuzalia watoto watano na hajai kusumbua, unanipata, na analea vizuri na watu wengi wamekuwa kuwa, hata ukimpeleka USA akuruke, manze, huyo dem amekulelea. Lakini unashanga na wanaume wengine kama hii ya Magix Enga na udem, hii haitaisha vizuri because tunajua hao watu wako pamoja because ya Magix Enga kuna shida. Ule Magix Enga mnamjua, ule alikuanga na kiburi, alikuwa anajisikia. Mnafikiri huyu jamaa bado angekuanga Magix Enga, angeoa huyu dem? Ule Magix Enga angesettle na huyu dem? Hawezi. Ni shida, shida, shida inafanyanga wanaume, hata si wanaume, shida inafanyanga binadamu afanye tu vitu za kifedule. Ndio maana wanasemaga shida haina adabu. Hizo vitu zote Magix Enga amekuwa akilia nini nini, ni shida. Jamaa alikaa hivi akaona yeye, unajua Magix Enga anakuanga na ngoma ingine ya kutoka block, akaona aka kamsichana ndo kananitoa block. So kitu sad na hii story ni kuna watu wengine wakiangukia mademu kama hawa inaweza kuwa fiti sana. Ni watu kwa hii life hawana talent, unanipata? Kuna wale mavijana tu hukua tu hawatakagi kufanya kitu, lakini ni sad for someone like Magix Enga. Mihadarati zinafanya unakuwa kwa situation zingine za ufedule. Magix Enga angeendelea kutengeneza track, angeendelea kufocus na career yake vizuri, angeingilia mihadarati ama angeweza kujitoa kwa hiyo shimo ya mihadarati. Magix Enga sahii angekuwa na produce na ana produce vitu hatari hatari, na hata hiyo mambo ya Magix Enga kuoa haingefanyika because kuoa ni mzuri, lakini kuoa mzuri ni ile kuoa tunaona hao watu ni kweli wanapendana, unaona ni kama wale madem huenda kuolewa na mabuda ama na mjamaa juu ya do, haikawiagi. Naona ndoa ni mzuri, lakini ile ndoa iko na foundation ya kipedeje, si ndoa iko na haina foundation, because hii haina foundation, hii ni shida tu, unaona. But narudia kitu mzuri ni Magix Enga hata chapia hapa town, unanipata? Hata chapia hapa town, because mi huambia nikiongea about wasanii, influencers au watu wote na mihadarati, si raha yangu ati nakaa hivi naona ule msesi alikuwanga celeb, lakini mihadarati sahii amechapa ni matambara. Mwanaume wote anafurahia mwanaume akiwa kwa hiyo state ni mwanaume wa kifedule. So mi husema hizi vitu ndo mtu asikie aache, naona juu kusema tu kweli, kama ni mtu ule Magix Enga angefaa kuoa, ule dem yake ule amemzalia mtoi, because ule ni mtu alikushikilia saa ile kila mtu alikugeuzia mgongo, lakini shida ni pale kuna mteseko bado eh? Niliona huyo dem huyo alikuwa anakaa na Magix Enga, alikuja akaandika story ingine refu Naget vile anasikia vibaya. Magix Enga kwanza anakaa tu ule mtu wa kukurushia tu hivyo mkono. Unajua kuna wanaume wengine huachana na madem na wanaachana na madem vizuri because anajua huyu dem amenisaidia, because hatuwezi danganya, huyo dem alisaidia Magix Enga, tukiongea tu ukweli.
Unaona? Sasa ile Magix Enga alikuwa amechapa, alipatiwa ikusi ya bure. Unajua as an artist ama producer kama Magix Enga ulikuanga juu alafu uchape. Unaona? Hata kupata ikusi ni ngumu. Unaona? Kupata tu ikusi hivi tu, ikusi ya ule dem anakupenda akupatie tu manzee, bado anakuangalia kama ule star, ni ngumu. Labda uende ulipe huko kwa ma liability. Lakini huyu dem alikuwa bado anapatia Magix Enga. Lakini ukiangalia pia vile Magix Enga ametoka huyo dem, amemtoka kifedule, na ndo maana nawaambia hata hii sioni ikiisha vizuri, because bado pia ni relationship ya mastunt. Ndoa mzuri ni unafanyanga huko ndoa na unamaliza, unanipata, hata utuposti. Lakini hawa watu wanatupostianga vitu na wanatuambia secret, hiyo ni ufedule. Sasa hata Magix Enga ametupostia hiyo ndoa, sijui atuambie sijui ni ya kisirisiri, watu wawili tu, si kila mtu ashaona. Siri ni ile ya upost. Niwaulize, ni watu wangapi wanafanyanga ndoa na zinakaa na wapostigi? Hakuna relationship ishailetwa online hivi kama ya Magix Enga na ikasurvive. Hakuna relationship ishailetwa online na ikasurvive. Kwanza na zile vitu zote za ungese de Magix Enga hufanya. Nakumbuka ile wakati ingine sijui walikosana huo dem ashakuja kulia online. So unaangalia tu hivi, hii haiwezi kaa. Relationship ni tamu kama hujatupigia picha, haujatuambia kitu yoyote juu ya hiyo relationship. Hiyo relationship itakuwa tamu na itakaa. Lakini relationship ushaanza kututangazia, unatuambia hii bro, ni sad but ni ukweli. Kwanza kulikuanga na relationship ingine hapo ya majuu. Jamaa fulani nimesahau jina yake, anakuanga na mandevu hivi, alikuanga chef na bibi yake ni mkonda. Ah, sasa sijui wamedate tangia high school, lakini unajua makosa moja walifanya walileta relationship yao online. Sasa sijui kidogo unasikia huyo Charlie sijui ameenda amecheat, yani ni maibu zingine na uchungu ya moyo ile mtu angeweza kuavoid. Naona so relationship weka tu kando, but hizo vitu zote nimesema si point. Mi point yangu nataka kuambia Magix, I hope sahi utaamka because career yako kwa mziki imeisha. Kulikuanga na ka spark Magix alikuanga nayo, na hiyo spark ni kama spark imedisappear. Unanipata ya production, alikuanga na momentum fulani, lakini hiyo momentum imepotea. Unaona, sasa ni uende ufanye truck driving, ufanye job, ulee watoto sasa, lakini usisahau mtoto wako Magix Enga ule ako Kenya. Unaona, itakuwa jambo la kusikitisha sana. Unaona, ukimsahau hata Mungu anaweza kakulaani. Relationship yako iharibike haraka.